Seko, timu kapteni wa Lunduno. Napokea furaha kwa ushindi wa leo kwa sababu hii timu game ilikuwa ngumu sana. Kwa hiyo tumepambana, Mungu ametujalia tumeshinda.
Furaha yako ya ushindi ikoje?
Furaha yangu kubwa kwa sababu tunaongoza ligi, kwa hiyo furaha iko juu.
Jana wenzako walitamba sana, lakini leo tumeona umewapiga 3-2.
Mpira uchezi mtaani, mpira uchezwa hapa uwanjani.
Au sio?
Mpira uchezwa uwanjani. Wao si vijana si wazee, lakini sasa hawezi afapiti pamoja na uzee wetu. Kwa hiyo mpira unachezwa hapa, uchezi mtaani.
Asante.
Asante ndugu mwandishi. Kwa majina naitwa Hassan Suleimani almaarufu Hassan Kindeka, aka wananijua kwamba naitwa Ahmed Ali wa Jibondo.
Tumeona umepata ushindi timu yako.
Nashukuru kwa ushindi niliopata, vijana wamepambana, game ilikuwa ngumu. Nashukuru kwamba wamecheza kitimu mpaka dakika 90, tumeondoka na matokeo ambao mpaka ndofikisha hivi.
Maandalizi yalikuwaje?
Maandalizi kwa kweli yalikuwa mazuri, umeona kama hivi timu imepambana, imepata ushindi.
Leo tayari ligi imeisha, lakini inawezekana kuna ligi nyingine zitaanzishwa. Vipi, umejiandaje?
Nimejiandaa itakayokuja baada ya hii kuisha, itakayokuja nimejiandaa vizuri, nitaweza kupambana hadi nitakapofikia matokeo mwisho.
Tunaona Jibondo vipaji vya michezo vipo vingi, lakini udhamini bado umekuwa uko chini. Neno kwa wadhamini wa michezo ambao wako ndani ya kisiwa cha Mafia na ambao wako nje ya kisiwa cha Mafia.
Kwa kweli tunawaomba wadhamini, vijana wapo wengi, vipaji vipo, vipo vipaji kama unavyoona hivyo wanapambana, lakini hakuna wadhamini, hakuna wawekezaji. Vipaji vipo Uswahilini kama ulivyoona ndugu mtangazaji. Kwa kweli nasema kwamba wajitokeze, waje, vijana wapo na wana morali wa michezo. Asante sana.
Mimi naitwa Hassan Mwalimu. Naitwa Hassan Mwalimu maarufu Tiger.
Wewe ni timu kapteni wa Kibeberu, lakini tumeona mmepoteza mchezo. Nini hasa ambayo imepelekea mmepoteza mchezo wenu?
Mimi sio kapteni, mimi kocha.
Timu coach, kwa nini mmepoteza mchezo?
Mimi kocha mwenyewe.
Kwa sababu anakuwa anawaandaa vizuri wachezaji wake.
Game mimi naweza kusema kupoteza ni kweli katika mchezo, ila kikubwa kinachotakiwa katika kupushi wametuzidi katika kupushi. Na kikubwa kama tulichokiona katika mchezo ulivyoanza, tulianza vizuri, na isitoshe kama mimi kama kocha niliona wametuzidi sehemu fulani, na isitoshe kama kocha nimeweka viungo wingi na stasi wamenifunga, nashukuru.
Vijana wako leo umecheza na watu wazima ambao timu yako ni vijana mashupavu, lakini mbali na ujana wao wamepoteza mchezo kwa watu wazima. Hili unalionaje ukiwa wewe ndio team coach?
Mimi kama mimi nasema Lunduno kusema kweli kutana na Vibeberu inakuwa adabu kweli. Umeona? Na isitoshe kama Lunduno na Vibeberu tuseme kama watu waliozoeana. Mara mwisho tulimfunga hapa, leo naona anifunga leo tatu, na mimi mara mwisho nilifunga tatu, 3-1, mimi anifunga tatu, leo kanifunga 3-2. Kikubwa mimi nachoomba tu tutajipanga katika mechi ya pili, na isitoshe mimi nasema atotoka, ila pointi nimepata uhakika. Asante.
Unaona mfungaji alipotulia yule. Unaona mfungaji alipotulia yule. Wao wanaingia wanchachawa. Goli lile. Goli nyavu nyetu au nini ile?
Nyavu imefanya hivi.
Wewe anakwenda kutoa, wewe anakwenda kutoa kule.
Nimekwambia ani tano zimekosa yule, tano zinampiga huyu.
Unaona mfungaji alipotulia.
Ndio chini
Aulazi karudi nyuma.
ndio anafanya biashara kama China vile.
Yaani hao. Mbona wazee hawa? Wewe. Mzee ng'ombe mauzo kwa mtoto kumfunga biko. Eti mzee kabisa huyo.
Kwa salama vipi hapo? Safi kwema.
Sawa.
Ah, hasaidii chochote.
Kuna mtu alikuwa mvushaji maji tu pale ndio mtu wa mchezaji. Yeye Keno pale akamfundisha kuvusha maji tu. Bora wa mkunguno wachona wanapiga kazi.
Mvunjane tu.
Na mwenyekiti. Halo. Habari mwenyekiti.
Sasa striker kufunga kupiga kona.
Wewe jikokote nje mpira ucheze tena wewe. Jikokote nje huko. Simamishe mpira umalizike tena. Eh. Oh. Hataki kulala sasa basi nini bwana?
Ah. Babu vipi? Babu umefua nguo zako leo?
Kuhesabu. Haya. Ya. Haya data. Odo. Mweupe. Tedi. Na huyo anga. Hawajamini labda. Labda sema hivyo.
Kwani wa nje ya kata ndani ya kata makusudio wageni?
Wale wanatakiwa wageni tu. Kutoka Chole mgeni, kutoka Upindoni mgeni. Wanatakiwa wenyeji humu humu Jibondo.
Wamu wanaingia hapa. Eh?
Humu wote ila wageni watatu.
Anaingia.
Au amemchukulia Odo
Lunduno kama mo bwana ntoa tu pa.
au Odo kwa ndo hapa.
Mabosi wote wao Jibondo. Useni humo.
Sasa
Nija humo.
kubwa hiyo na hiyo hapo.
Umesikia? Odo kwao hapa bwana.
Eh,
Gani?
Odo.
Odo.
Ndio maana
Odo kwao.
Ndio maana
Odo sabiki hapa, Odo mgeni.
Afunge.
Butu. Nje ule.
Umeenda nje? Wewe wa nje ule. Hivi kama kule. Mimi nimeona nje hapo kama imecheza.
Wale ili walione goli wanawe mkojo sasa hivi.
Umeingia ndani kwa
Wanawe.
Nje ndani. Nje ule.
Unaweza ili atakawa washio goli waliona wakojoa sio wengine wanawe.
Ila nje ule
Mimi nataka ukimaliza hapa wanaojua makocha.
Wageni
Mandari kama Mandari anaweza. Wanaojua Mandari sisi kama hiyo anaweza. Na Mgunda yuko juu hapa.
Nimeweka. Eh, ni kweli.
Mandari anaweza.
Bwana yeye tumemchukua kocha ule aje kuhojiwa nimeweka.
Kocha hivi.
Nimeweka.
Iko.
Baba ke huyu.
Ndio yeye kocha yeye.
Ah, Kigome.
Eh. Wanaojua makocha. Bali fanya ni hivyo kweli. Nikamuone. Cheka mimi.
Hata mpira ndo anaotaka yeye.
Mpira kucheza.